Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pole kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo la Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kwa ukanda wa Afrika kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Rais Samia ameandika, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024. Ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Amin." Aliandika hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram lakini pia Twitter.